Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu nianze na swala zima ambalo limepotoshwa sana ndani ya ukumbi huu na wabunge wa CCM, swala la walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia kusema kama huna utafiti huna sababu ya kuongea ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizungumza na bahati nzuri sana iko kwenye kitabu cha BRN cha wizara kwamba walipoanza asilimia 53 ya walimu ndio walionekana wanafundisha, na leo imeonekana kama ambavyo nimesema, na huu utafiti umefanywa na Twaweza, na kama mtu anaupinga aje na utafiti wake, kwa sababu utafiti unapingwa na utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba hawa walimu hawa ambao tumekuwa tunawaongolea humu bungeni kwa muda mrefu, ni serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imewafanya walimu wawe wanauza vitumbua, imewafanya walimu wawe wanatembea bila kuingia madarasani, na ndio sababu utafiti unasema hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ni kweli walimu wanapata adha nyingi sana, na katika hotuba zangu kama waziri kivuli toka 2006 nimekuwa nikiongelea masuala ya walimu. Kwa hiyo tusianze kubabaishana humu ndani kwa kufikiri kwamba walimu hawa ambao mnawatetea leo hii watawasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kusema hivi kwamba swala jingine ambalo nataka niweke vizuri ni swala ambalo Mheshimiwa Chilolo amezungumza kwamba Chadema hatuna hata ofisi, kwa hiyo hatuwezi kuchukua madaraka. Nataka nimwambie hivi, hata ofisi hizo za CCM zote ni mali ya serikali. Wakati wa chama kimoja mlizipora kama ambavyo mmepora viwanja vya michezo. Kwa hiyo msitambe na jambo ambalo sio lenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba nichangie kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua mambo mengi yamezungumzwa na ni wazi kwamba mengi ambayo wengi wamechangia hayako wala kwenye Wizara ya Elimu, kwa sababu tunajua kumekuwa na ugatuaji. Kwa hiyo nitaenda specific kwenye masuala ya Wizara ya Elimu, na naomba Mheshimiwa Waziri na Naibu mnisikilize kwa makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la matatizo ya vyuo vikuu hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kidogo nimesoma kidogo kwenye risala, lakini naomba niongee ili niweke uzito na waziri aje atupe majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la vyuo vya elimu ya juu hasa vyuo binafsi, na nitazungumzia specific vyuo vitatu, chuo cha IMTU, chuo cha Kampala International University na chuo cha St. Joseph cha Arusha na cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo ya vyuo hivi yanajulikana kwa muda mrefu sana, na mimi binafsi nimelifuatilia suala hili, nimeenda TCU, nimedanganywa sana na watu wa TCU kwamba tutaenda, lakini hatukwenda. Lakini baada ya kuona yote haya, nikaona mimi kama waziri kivuli na naibu wangu Mheshimiwa Nassari, pamoja na kwamba hatuna rasilimali au kama serikali ilivyonazo za magari, lakini tulitumia magari yetu kwenda mpaka chuo cha St. Joseph. Na Mheshimiwa naibu waziri anakiri kwamba nilimpa taarifa, lakini vile vile katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amempa taarifa za matatizo ya St. Joseph. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi leo tunapoongea bado matatizo hayajatatuliwa. Tukaambiwa tume itaundwa, tulikuwa kwenye kamati ya huduma za jamii 2 weeks ago. Tume imeenda, wameenda maprofesa chuo kikuu cha St. Joseph. Na nieleze tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa, bahati nzuri ripoti ninayo hapa, hakuna chochote kilichofanyika, hawakuwaona wanafunzi, wamekula hela bure. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la ajabu, chuo kile kwa taarifa za waheshimiwa wabunge kinatoa kozi za ualimu wa sayansi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kudhihirishia kwamba hawakufanya kazi, wanatuletea matokeo kwamba pale mwanafunzi anasoma somo moja tu la kufundishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utaratibu, mimi ni mwalimu na walimu wataniunga mkono, haiwezekani mwanafunzi asome somo moja la kufundishia, ni lazima asome masomo mawili. Lakini maprofesa hawa ambao ni wasomi wanatuambia kwamba wanafanya hivi ili kupunguza tatizo la walimu. Hivi mwalimu mmoja anayesoma masomo mawili ya kufundishia na mwanafunzi mmoja anayesoma somo moja la kufundishia, yupi ambaye atasaidia zaidi kupunguza tatizo la walimu wa sayansi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni matatizo makubwa sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la Kampala University.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumza mwaka juzi kwamba Tanzania inaweza kuwekwa kwenye kitabu cha maajabu ya dunia, na leo narudia, tunapeleka huko huko nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekanaje, na nitaomba waziri atuambie, inawezekanaje mwanafunzi anayesoma PCM, anayesoma HGL aje akasome pharmacy? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndio mambo yanayotokea katika chuo cha Kampala. Inawezekanaje mtu wa arts aende akasome kozi inaitwa bridging course kwa muda wa miezi 3 wa arts, alafu aje akawe mfamasia? Na ndiyo sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi ya pharmacy ambayo barua yake ninayo hapa, wamegundua kwamba kuna wanafunzi ambao hawana viwango vya kusoma katika fani ya famasia, na ndiyo sababu mpaka leo hawajapata leseni. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali tunataka TCU ituambie ilikuwaje ikawapa admission wanafunzi ambao hawana viwango vya kwenda pale, lakini watuambie ni kwa nini kumekuwa na hiyo system ya central admission, lakini vile vile chuo cha Kampala kinaingiza watu bila kufuata system hiyo, na ndiyo sababu inachukua wanafunzi wa form 4 waliopata division 0, wa form 6 waliopata division 0 kwa kozi inayoitwa bridging course. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kina capacity ya wanafunzi 30,000 tunavyoongea, sasa hivi kina wanafunzi 20,000. Ni kwa nini tunawapeleka wanafunzi kwenye vyuo hivi vya binafsi ambavyo havina viwango, tunaacha kuwapeleka kwenye vyuo vya serikali? Kwa sababu kama wamekuwa admitted, maana yake wamefikia minimum qualification. Ni kwa nini tunaacha nafasi hizo, tunaenda kupeleka wanafunzi ambao hawastahili? Kwa hiyo nilikuwa nataka majibu. Ni kwa nini serikali kama Kampala University inafuata mitaala ya Uganda, ni kwa nini kodi za wananchi ziwalipia wanafunzi ambao kimsingi hawawezi kuja kufanya kazi Tanzania? Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa St. Joseph, Profesa Kitila Mkumbo alitumwa, ameenda kufanya kazi pale, ameangalia na amekuja na changamoto na ripoti iko wizarani. Nimeomba kwa nini ripoti hii haileti? Kwa sababu na wao wanafuata mtaala wa Kihindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani mwanafunzi atoke St. Joseph aende akafundishe somo moja, haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama bodi ya mikopo inawapa mikopo watu wa namna hii, maana yake ni nini? Kama sio, tunataka kujua uswahiba wa serikali na hivi vyuo, kwa sababu vyuo vyetu vya serikali viko empty. Kwa nini hatuwapeleki kule, tunawapeleka kwenye vyuo hivyo ambavyo kimsingi, na niseme kwa wale waliopita chuo kikuu cha Dar es Salaam wanajua tunaposema VD sio venereal diseases, ni viwango duni. Na watu wa TCU wanasema waliopelekwa kwenye vyuo hivyo ni wale wenye viwango duni. Sasa tunataka watuambie kama minimum qualification ni 4.5, hawa inawezekanaje wawe ni viwango duni? Kwa sababu nimechunguza, kuna wanafunzi wanaosoma Muhimbili, wanaosoma Bugando ambao kimsingi wana pointi ndogo kuliko wanaosoma Kampala University. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Kwa hiyo tunataka kujua ni kwa nini na kwa msingi gani wanafunzi wanasajiliwa katika chuo cha St. Joseph na chuo cha Kampala University. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuzungumzia swala la siasa vyuoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na hii migomo mbalimbali na mara zote kupitia hata waziri muhusika anasema ni mambo ya kisiasa. Lakini niseme, niliuliza swali hapa bungeni kuhusiana siasa vyuoni na mashuleni. Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda alijibu akasema mtoto wa nyoka ni nani? Ni nyoka, kwamba hata chipukizi wao wanawafundisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili halikubaliki, lakini kubwa zaidi, wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vikuu wakijulikana tu wana mrembo wa kiukao inakuwa ni tatizo. Inakuwa ni tatizo, lakini aliishii hapo tu, hata sisi wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mfano wangu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini jambo na Mheshimiwa Esther Matiko, lecturer wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini cha ajabu, nimeingia kwenye bunge hili 2005 sikufanyiwa sherehe na chuo kikuu. 2010 wameingia wabunge wawili, Mheshimiwa Mkangara na Huvisa, wanafanyiwa sherehe, lakini naandikiwa mimi eti niende nikawapongeze. Nikawaambia over my dead body. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua chuo kikuu kiko katika jimbo la Ubungo, Na Ubungo inatawaliwa na Chadema, lakini Mnyika kama mjumbe wa bunge hakualikwa. Tunataka kujua hizo fedha zilikuwa za CCM au za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.